Mashabiki wao wanakushambulia.
Ni kawaida yao kwa sababu leo mara, yani toka hii ligi ianze nadhani leo ndo siku yao ya kwanza kufurahi. Yaani nikisema mbuzi kang'ati naweza ikawa sahihi.
Ukisema mbuzi kang'ata.
Mbuzi kang'ata naweza nikawa nikasema mbuzi kang'ata.
Mbona mbuzi sasa?
Sasa si hawa. Yaani wewe umewahi kuona mbuzi anang'ata? Mbuzi hawezi kung'ata, ila furaha yao wao. Ligi nzima wamefurahi leo kutufunga sisi, na sisi kinachotufelisha ni kitu kimoja. Jua sisi kwenye mechi hizi zenye maamuzi kwamba point tatu muhimu, huwa Azamu sio wazuri sana mama. Kwenye Azamu ni kwamba tunajitafuta.
Ni wazuri kwenye nini Azam?
Jua Azamu toka ipande ligi ni kama kuna vitu bado hatujavikamilisha.
Kama vitu gani?
Kama si unaona kama hivi kwenye muhimu pointi tatu muhimu hatujawahi kutoboa, kwa sababu ukikumbuka hata matukio yale makubwa makubwa, hata Songea ilikuwa mechi muhimu tulitolewa, tukaja tena ikaja Mwanza ilikuwa mechi muhimu, dakika 90 wanachomoa, tukarudi hapa mechi dakika 80 wakaja wakachomoa. Leo unaona kipindi cha pili wamebahatisha kutufunga tatu.
Wamebahatisha 3-0.
Wamebahatisha kwa sababu ni muda mrefu. Ni muda mrefu hii furaha hawajaipata. Kwa sababu ni kwamba mpira ni matokeo matatu, si ndio? Kila mtu anapanga kufurahi. Kila mtu anapanga kufurahi. Ila
Hao wanasema eti wewe sio Azam.
ni wao. Ni wao. Ni wao. Wanaposema mimi sio Azamu ni wao. Ila mimi ni Azamu kwa sababu Azamu sipokee mshahara, Yanga hamna anayepokea mshahara, Simba hamna anayepokea mshahara. Ila furaha yangu nimepeleka Chamazi. Basi
Leo kuna msiba huko Chamazi.
kuna msiba kweli, si ndo kama hivi mama? Kweli tuna msiba ndo kama hivi. Kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kusale, kushinda. Kwa hiyo ukifungwa ni moja ya matokeo, unaenda kujifunza. Visingekuwepo viwanja vya mazoezi kama kungekuwa kuna kushinda tu. Uwanja wa mazoezi upo kwa ajili ya kusawazisha makosa uliyoyafanya leo. Azamu kufungwa leo sio kama sisi ni wabaya sana au Simba ni wazuri sana, hapana. Huwa watarudi kwenye viwanja vya mazoezi, watasikiliza vizuri maelekezo ya kocha. Kama mechi zingine tutaangalia, ni hivyo. Bado mechi 4 tumalize ligi. Kwa hiyo ni bado nafasi ya kushika nafasi ya pili ipo. Si ndio?
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili sisi tunatafuta.
Wakati leo vipi?
Namwambia Mgunda kasharudi. Maana Mgunda ndo mwenye Simba yake. Tangia amerudi Mgunda mechi ya 4, si ndio? Mechi ya kwanza na Namungo tulidraw 2-2. Bahati mbaya manake tulijifunga goli la pili, lakini ilikuwa tunashinda. Hizi mechi tatu tumeona kadri siku zinavyozidi kwenda timu inazidi kuimarika. Umeona? Hao walikuwa wamekaa kwenye nafasi yetu. Japo Simba sisi tunapoanza ligi akili yetu ni ubingwa. Lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, tumeteleza, tulikuwa tunataka nafasi yetu ya pili ili tuwakilishe klabu bingwa. Na kweli nafasi yetu inakuja. Mechi inayokuja tunafuata Kagera, tukishatoka Kagera tunafuata Dodoma kwao. Tunakuja kumaliza mechi tatu hapa. Kwa hiyo nafasi yetu ya pili tunaichukua. Hawa walikuwa wametushikia kwa muda, tunashukuru. Umeona ya.
Kwa leo umefurahi sana.
Vibaya mno. Mgunda si umeona? Yaani uzuri wa Mgunda, wachezaji anawapa, kila mchezaji anampa confidence acheze. Kocha ambaye tulikuwa naye inawezekana alikuwa ana nani kubwa sana. Ana taaluma kubwa sana ya ukocha. Hawezi kuwa na vijana kwa sababu yeye anataka wachezaji ambao walikuwa tayari. Lakini Mgunda anawaaminisha kila mchezaji ambaye amesajiliwa Simba. Ndio maana kauli zake ukimsikiza kwenye interview anakuambia Simba na wachezaji zaidi ya 30. Kwa hiyo anachokifanya Mgunda, kila mchezaji anampa nafasi, onesha uwezo wako. Ndio anachokifanya, ndio maana Simba inafanikiwa chini ya Mgunda. Yaani hamna kitu kingine. Hao tushikia nafasi yetu, sisi wenyewe tumekuja kwenye nafasi yetu, soon mwakani, maana viongozi wetu wame miaka mitatu kama kujirekebisha shajirekebisha. Yeah.
Sawa, hongereni.
Pamoja sana.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.